Ni kweli kabisa kwamba maana hii au tafsiri hii inayoshikiliwa na Waislamu wenzetu ni kinyume kabisa na mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu, na maana ya tawafa ni kifo kama ilivyoelezwa hata ndani ya Qurani tukufu. Na sifa pekee ya Qurani tukufu ni kwamba yufassiru ba'dhuhu ba'dhan, yani baadhi ya sehemu zake zinaeleza habari za sehemu zake zingine. Sasa ningemgeukia Sheikh Karimuddin Shams, nitamuomba atuelezee kuhusiana na neno hili tawafa, yani limetumikaje katika Qurani tukufu na Mwenyezi Mungu amelitumia kwa namna gani neno hili la tawafa katika Qurani tukufu. Karibu Sheikh.
Asante sana. Tunaposoma Qurani tukufu tunaelewa kuwa neno tawafi limetumika kwa ajili ya watu wa kawaida. Neno tawafa limetumika kwa ajili ya manabii vingine min ghairi ya Isa bin Maryam, pia ndani ya Qurani tukufu. Kisha neno tawafa limetumika kwa ajili ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na popote lina maana ya kifo tu. Tukichukua tafsiri ya sheikh yeyote, hata masheikh wale ambao wanaendelea kutafsiri Qurani katika lugha mbalimbali leo, sehemu hizi zote wanazieleza maana ya tawafi kuwa kifo. Kwa mfano, tulikuwa tunamtaja sasa hivi hapa Sheikh Abdallah Saleh Farsi ambaye ameshafariki, aliwahi kuwa kazi mkuu wa Kenya, alifanya kazi hapa nafikiri katika nchi ya Tanzania pia. Yeye mwisho wake kabla ya kifo chake tuseme, alikuwa ameshakubali kwamba Nabii Isa alayhi salam ameshafariki, lakini tafsiri ile iliyoandikwa kwake wamebadilisha badilisha, na mpaka leo wanaonesha kwenye sehemu hizi za Isa bin Maryam wanabadilisha badilisha maneno kama sifa imetajwa ya watu wa kitabu ndani ya Quran kwamba hubadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu kutoka mahala pake. Kwa hiyo wanaendelea kumfanyia hivi, lakini yeye hata tukimchukua yeye mpaka leo Quran yake ipo kwetu hapa kwenye maktaba yetu. Popote ameandika kwa ajili ya wanadamu wa kawaida, kwa ajili ya manabii wengine, hata kwa ajili ya mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika sehemu hizi zote amefisiri kuwa kifo. Sasa hatujui wanampenda zaidi Isa bin Maryam vipi kuliko bwana wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuendelea endeleza mbele, nataka kusoma aya moja moja katika sehemu hizi zote tatu. Kwa mfano, kwa ajili ya watu wa kawaida, sura ya Bakara tu, sura ya pili ya Quran, neno tawafi limetumika mara kadhaa. Quran inasema wallazina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan, wale ambao wanafishwa wanakufa kati yenu na wanaacha wanawake na hukumu yao itakuwa hivi na hivi. Tafsiri ya shehe yeyote ukichukua inaeleza wazi maana ya tawafi hapa ni kifo. Kisha kwa ajili ya manabii wengine kama nilisema, Qur'an inasema kuhusu Hazrat Yaqub alayhi salam, Hazrat Yusuf alayhi salam aliomba dua alhikni bisalihin wa tawaffani musliman, kwamba yeye aliomba dua hii, na tafsiri ya aya hii imetolewa na mashehe wote, ulipo na unifishe kuwa wema. Kisha kwa ajili kama sehemu ya tatu kama nilisema, kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neno tawafi limetumika kama mara tatu katika Qur'an, katika sura Yunus, sura Ra'd, sura Yunus na sura Sajda. Na sehemu hizi zote tatu kama ni maneno yanafanana fanana, Qur'an inasema imma nuriyannaka ba'dhallazi na'iduhum au natawaffayannaka, kama tunakutimizia baadhi ya ahadi tuliyofanya na wewe au tunakufisha. Waislamu wote, mashehe wote mpaka leo wanaendelea kutoa tafsiri ya maneno haya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo neno tawafi limetumika wazi wazi katika Quran kwa maana ya kifo, kwa wanadamu wa kawaida, kwa manabii wengine na kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na limetumika katika Quran kama mara 24, na popote wanafsiri kuwa kifo, ila kwa ajili ya Nabii Isa tu wanajaribu kuwadanganya watu, lakini hatutawaacha na hawataweza kuwadanganya. Na wenye elimu, wenye akili, wenye busara na wenye kujaribu kujua maana ya Quran wanaendelea kujua na wanaacha itikadi ya aina hii na wanaendelea kujiunga na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, na watu malaki na malaki wanajiunga na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya na wanaendelea kuacha itikadi za aina hii iliyo ni mbovu.
Asante sana Sheikh Saheb. Watazamaji wapenzi, kama mlivyosikia hoja hizi zilizotoka katika Qurani tukufu, lakini lazima kila mmoja wenu atakuwa na maswali ya kwamba je, mwalimu mkuu au mfafanuzi mkuu wa Qurani tukufu, yaani mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pia je, aliwahi kutoa kauli yoyote ielezayo ya kwamba kweli Nabii Isa alayhi salatu wassalam alishakufa tayari? Nataka nimuombe Sheikh Bakri atusimulie baadhi ya hadithi za mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zinazothibitisha ya kwamba kifo cha Nabii Isa alayhi salatu wassalam kimekwisha tokea tayari. Karibu Sheikh Said.
Asante sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifahamu wazi kabisa kwamba Isa bin Maryam alifariki. Kuna kauli yake moja aliwahi kusema, lau kana Musa wa Isa hayyaini lama wasi'ahuma illa ittibai, kama Musa na Isa wangekuwa hai hawangekuwa na njia isipokuwa kunifuata. Sasa kama wangekuwa hai, inaonyesha kwamba hawako hai. Kwa hiyo hapa inaonyesha dhahir kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakati wote kumjia katika akili yake kwamba Isa bin Maryam yuko hai mbinguni, na ndio maana hata ile bishara alizotoa za Isa bin Maryam, huyu atakayekuja, alisema atakuwa ni imamukum minkum, atakuwa ni imamu wenu atakayetokana nanyi Waislamu, sio yule imamu aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Iko hadithi nyingine wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika maradhul maut, pale akamwambia bintiye Fatma kwamba inna Jibril akhbarani anna Isa ibn Maryam aasha 20 wa miati sana, kwamba hakika malaika Jibril amenifahamisha kwamba Isa bin Maryam aliishi miaka 120. Kwa hiyo hakupata umri wa miaka 121 na kadhalika. Kwa hiyo Isa bin Maryam aliishi miaka 120. Kwa hiyo hizi kauli mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinathibitisha wazi kabisa kwamba hakuwa hata kidogo na fikra kwamba Isa bin Maryam hajafa, yali yuko hai mbinguni.
Asante sana Sheikh Saheb. Kutokana na muda mfupi tulionao, ningependa nimuulize Sheikh Karimuddin Saheb atueleze haraka haraka aya moja nyingine ya Qurani tukufu inayothibitisha kifo cha Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Karibu Sheikh Saheb.
Asante sana. Quran inaeleza zaidi ya mara 30 kifo cha Nabii Isa alayhi salam. Aya mbili,
Maana yake nini Sheikh Saheb, zaidi ya mara 30?
Aya 30, zaidi ya 30 za Quran zinashuhudia kuwa Nabii Isa alayhi salam ameshafariki, wala hatakuja tena katika dunia hii.
Okay. Okay.
Aya mbili tatu tumeshasoma, naongeza zingine.
Okay. Okay.
Quran tunaposoma katika sura Al Imran, Mwenyezi Mungu anasema wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ila mtume, na mitume vingine wameshafariki kabla yake. Afa imata, je akifa, au kutila, au akiuawa, inqalabtum ala aqabikum, imtarudi juu ya visigino vyenu. Wa man yanqalib ala aqibaihi, na atakaye rudi kwa visigino vyake, falan yadhurrullaha shay'a, Hataweza kumzuru chochote Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo aya hii inaeleza wazi kuwa kama mitume wote kabla ya mtume waliokuwa kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameshafariki, na neno khalat limetumika hapa kwa ajili ya kifo cha manabii wote waliokuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ijmaa ya kwanza katika umma ya Waislamu ilifanyika juu ya kifo cha Nabii Isa. Aya hii ilikuwa imeshashuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wote walikuwa wameshaijua, lakini cha ajabu kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapofariki, masahaba walihuzunika kweli kweli. Wengine walionekana kana kwamba wamelewa na kifo chake, hawaelewi kitu kingine chochote. Kwa hiyo Hazrat Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa mmoja wao. Yeye aliposikia taarifa hii kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki, akaja kwake, akashika panga na akasimama jirani yake, na alianza kusema kuwa yeyote atakayesema Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki, nitakata shingo lake. Katika hali hii Hazrat Abubakar radhiallahu ta'ala anhu anakuja. Yeye alifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akambusu, kisha akapanda kwenye mimbari na akaanza kutoa hutuba, na alisema, sikilizeni nyinyi watu, yeyote ambaye alikuwa anamwabudu Muhammadi yeye ameshafariki. Na akaeleza aya hii ya Quran, wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi rusul, si Muhammad si ila mtume, na mitume vingine wote wameshafariki kabla yake. Aliposoma aya hii Hazrat Umar anasema, mimi nilisikia au nilijua kwamba kana kwamba aya hii inashuka leo, ila hali ilikuwa imeshashuka katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na anasema mimi nimeanguka chini kwa sababu ya kujua bwana wangu amefariki, na miguu yangu hayakuweza kubeba mzigo wangu, na kwa hiyo nikaanguka chini. Kwa hiyo Hazrat Umar aliyekuwa hataki kuelewa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki, ameelewa na aya hii. Kama angekuwa amejua kwamba kuna mtume mwingine aliye uhai mbinguni hajafariki, angempinga Hazrat Abubakar moja kwa moja, angemwambia bwana, wewe unasemaje? Si Nabii Isa yupo mbinguni? Hivyo ndivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia amepaa mbinguni au ameenda sehemu fulani, itarudi baadaye. Lakini Hazrat Umar hakutoa hoja hii wala yeyote kati ya masahaba. Na sawa na riwaya na vitabu vya tarikhi, masahaba kama wote walikuwepo pale na wote wamekiri. Kwa hiyo ijmaa ya kwanza iliyofanyika imefanyika wakati wa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya swala hili kwamba mitume wote waliokuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameshafariki, na bila shaka, kwa yakini Isa alayhi salam alikuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante sana Sheikh Karimuddin Saheb kwa maelezo yako haya mazuri yenye kueleza kinaga ubaga kifo cha Nabii Isa alayhi salatu wassalam na ijmaa ya kwanza iliyofanyika katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu watazamaji, kabla sijamaliza kipindi chetu hiki cha kidini, ningependa niwatolee shukrani zangu za dhati wageni wangu waheshimiwa SheikhBakri AbediKaluta na Sheikh Karimuddin Sham Saheb kwa ujio wenu hapa na kutuelezea mambo haya ambayo ni ya muhimu kabisa na watu wanapenda sana kuyasikiliza. Asanteni sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ndugu wasikilizaji, sasa ni juu yenu kufanya utafiti, kufanya ukaguzi kuhusiana na maelezo haya yaliyotolewa na wanazuoni wetu, yaliyotolewa na mashekh wetu kuhusiana na kifo cha Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Kila mmoja yuko huru Kutuuliza sisi au kuwasiliana nasi kwa njia mbalimbali, kwa njia ya simu au kwa njia ya barua pepe. Hivyo ni juu yenu kufuata na kuwa na hamu ya kujua ukweli na uhakika. Mwenyezi Mungu awajalieni nguvu za kutosha za kufanya uhakiki ili mweze kupata mwongozo na ile njia iliyonyoka ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awajalieni sana. Kwa hayo machache nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.